Yes, bwana, kwa wakali wote wa mjini, wanaume hususani ambao tunaishi kwenye majumba ya kwetu tumepanga au tunaishi kwenye mijengo ambayo tumeihold sisi wenyewe. Leo nataka niwafundishe tekniki ambazo zinaweza zikawa zinawasaidia zaidi muweze kuishi na wapenzi wenu au muendelee kuishi mkiwa masingle boy au masingle lady. Kwa upande wa wanaume nataka niwashauri, hizi ni kodi ambazo tunazitoa kwa wanaume wote muweze kusanuka. Unapotembea na mwanamke ambaye sio mke wako au demu ambaye haumfahamu background yake, demu mmekutana naye mitandaoni, demu mmekutana naye bar, unapotembea naye basi au umemtongoza amekubali, ukitaka kwenda kulala naye, angalia mazingira gani ya kwenda kulala naye. Asikudanganye akakwambia kwamba yuko single au anaishi peke yake, nenda nyumbani kwake. Formula ya kwanza, usidanganyike hata siku moja kwenda nyumbani kwa mwanamke, hata akwambie kodi analipa yeye, usidanganyike hata siku moja kwenda kulala nyumbani kwa mwanamke. Otherwise uwe umezidiwa sana, huna alternative nyingine, amekuokota njiani, amekupeleka kwake, umelala. Lakini nje ya hiyo usisubutu, maana inaweza kukusababishia matatizo makubwa ambayo hutoweza kuyasahau maishani mwako. Hawa wanawake huwa hawaambiliki na huwa hawatabiriki na huwa hawawezi kusema ukweli siku zote. Hivyo basi, hiyo ni kodi namba moja. Ila kodi namba mbili, ukiwa unatoka na demu ambaye haumfahamu au hujui background yake, umekutana naye jukwaju, umekutana naye baa, au umemtongoza amekubali, unataka kwenda kuishi naye, angalia mazingira ya kwenda kuishi naye. Kama unaenda naye guest, basi akija guest, ile guest ambayo unataka kwenda, mkifika pale au mlipanga mwende guest fulani, mkifika pale chukua bodaboda mwingine, nenda guest nyingine ambayo hamkupanga kwenda, ishi naye. Ila pia kodi namba tatu, usisahau unapokuwa uko naye ndani, usimruhusu huyo mwanamke kuwa busy na simu, atakupoteza. Ila pia unapokuwa naye pia usimruhusu huyo mwanamke kuwa busy, mara sijui nimesahau nini, mara TV haifanyi nini, sijui ngoja nimuulize mhudumu, hiyo itakumaliza. Kwa hiyo cha kufanya, zingatia hizo kodi. Na kingine, nikupe kodi nyingine ambayo ni kijanja zaidi. Mke wa mtu huwa atongozwi kwa meseji. Mke wa mtu anatongozwa kwa kupigiwa simu direct. Mpigie simu moja kwa moja, ongea naye, imeshindikana, amekwambia baadaye, fresh, mwambie baadaye ni bip, nikupigie au baadaye nitumie message nikupigie. Akikutumia message piga, usijibu message kama ni mke wa mtu. Ila pia hata mwanamke ambaye haumfahamu usipende kumtongoza kwa message au jambo lolote la siri au jambo lolote ambalo unaona linaweza likawa ni riski. Fanya kwa mazungumzo. Ajua mazungumzo ni rahisi zaidi wewe kudetect, kujua kwamba huyu mtu yuko sehemu safe au sio sehemu safe, amekasirika, anacheka au kuna kitu anataka kunitega, unaweza ukagundua. Ila pia ikiwezekana, kama ni mjanja zaidi, tafuta mazingira ambayo yako salama, kutana naye, ongea naye moja kwa moja, au muda ambao unakutana naye mmeshtukiziana, ile mmekutana naye ongea naye, maliza mida ile ile, kila kitu kiende kiwe kimeisha kwa muda huo. Lakini masuala ya message ni masuala ya zamani ambayo yanakuwa na ushahidi. Ila pia sauti, ila sauti inakuwaga ni mara chache sana mtu kurekodi sauti, ila una uwezo pia wa kuikataa hiyo sauti kwa sababu atakuwa amerekodi sauti ila hajarekodi namba. Kwa hiyo napenda nikupe hizo kodi uishi nazo. Channel yetu kama kawaida ni Marafiki Station. Kama huja subscribe utakuwa na miss vitu vingi na ujanja mwingi wa town utakuwa na miss, maana sisi tunasanua, tunawajulisha watu vitu tofauti tofauti ambavyo hawavijui na hawavifahamu ili waweze kuishi navyo. What we do, we love everybody. See you next time. See you at the profit time. Gotcha.